Sukuma kwa watu uliokusana nao. Yaani umepata shida, shida ni yenyewe inakusukuma, wote unaowaomba hawakusaidii, inakusukuma kwa yule yule uliyemtendeaga ubaya, uliyemuona hafai, uliyemuona si kitu, uliyemuona hastahili. Shida inakupeleka hapo hapo. Yule yule unayemtangaza tangaza mtaani vibaya, unayemsema sema vibaya, shida imekushika inakupeleka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema jifunze kuishi na watu vizuri. Yaani kitu ambacho jifunze kwenye akili yako na uweke kwenye maindi yako kwamba unahitaji watu ili ufike unakotaka ufike. Unahitaji watu. Na ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba if you need to go faster, just go alone. But if you need to go far, just go with people. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kwenda haraka, just go alone. Tunataka kwenda haraka. Kuna tofauti kwenda haraka na kwenda mbali. Unaweza kwenda haraka usiende mbali. Acha mchungaji, mimi kutoka hapa mpaka Kabongo ni dakika ngapi? Dakika moja tu nikishika barabara hiyo kwa miguu na nyoka, kwa mwendo wa haraka haraka nafika. Jaribu. Na kwenda utachomoka kwa spidi ya ajabu ya 4G kufika pale pale kwenye mafuta hapo hapo, kufika hapo Katoliki, kufika hapo AIC, huko hoi, huko hoi. Kwa sababu umeenda nini? Umeenda haraka, kwa umetumia nguvu kubwa ili ufike mahali ambako ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uende mbali na sio haraka, unahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nini? Watu. Haleluya. Maisha yako yanahitaji watu, sio ng'ombe. Unahitaji nini? Watu. Ili upate kazi unahitaji mtu. Unahitaji connection. Life without connection you will fail. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanahitaji connection na watu. Kuna mtu ana kazi, wewe una kazi. Kuna mtu ana fedha, wewe unazo skills, una maarifa, una ubunifu, una kitu ambacho unaweza ukamodify, lakini yule mwingine ana fedha. Ili umfikie mwenye fedha, unahitaji ni jinsi gani unaishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mfano kama mimi, sawa? Kama mimi, sawa? Kuna mtu ananiambia kwamba mchungaji, nitafutie mtu wa kazi. Nahitaji kazi kwenye duka langu, kwenye biashara yangu, nahitaji mtu ni muajiri pale. Amina. Ili ufikie ile chance inategemea sasa unaishije na watu. Ukoje na mchungaji? Wewe mwenyewe mwenendo wako ukoje? Je, wewe ni mtu wa watu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna issue ya kwenda Katari, kuna issue ya kwenda, unaambiwa kwenda wapi? Uarabuni. Ili ile fursa ikufikie wewe, je, unaishije na watu? Tabia zako zikoje? Watu nakaa nao vipi? Ili umfikie mwenye fursa, wewe unaishije na watu? You need people. Unahitaji watu. Ishi na watu vizuri. Usiwe na chuki na watu. Usinyanyase watu. Usionee watu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwanza hapo, alafu tusonge mbele kwa jina la Yesu. Kitabu cha Methali. Methali 14:21. Kitabu cha Methali 14:21. Tumefika hapo. Methali, nilisema Mathayo? Ah, samahani, ni Methali. Methali 14:21. Kitabu cha Methali. Methali 14:21. Okay, nitasoma kwa jina la Yesu. Amdharaulie mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Amdharaulie mwenzake afanya nini? Afanya nini? Afanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapo, si ndio? Amdharaulie mwenzake afanya dhambi, Mungu amekataa kumuona mwenzako hafai, kumuona mwenzako si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumefanywa kwa mfano wa Mungu, na ndio maana nikasema kwamba somo langu kwamba kila umdharaulie hakosi pakufanyaje, pakuthaminiwa. Kuna mtu utamdharau pale alipo leo, kuna mahali watu wanamuona anafaa kwao, anafaa juu ya maisha yao, anastahili katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hii wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hupenda kudharau dharau watu. Hakuna mtu aliyeumbiwa umaskini. Nisomee Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mtu aliyeandikiwa nini umaskini. Yaani hakuna chini ya jua kuna neno limeandikwa huyu mtu ni maskini. Maisha huwa yana desturi ya kupanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe aliyekufanikisha ukawa hapo, kesho ana uwezo wa kumfanikisha huyu uliyemuona leo ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jifunze kuheshimu watu na sio kudharau watu. Haleluya. Ukiwa mtu wa dharau dharau, hata kama unacho, iko siku utapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Na